شيل الله يا شيخ عبد الله يا ابن علوي، نسأل الله لذنوبي يغفر الله المدد يا الله يا الله.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil ibad alhadi ila sabili rashad. Nas'aluhu tabaraka wa taala an yanfa'ana biqutbil da'wat wal irshad wa ghawthil biladi wal ibad sayyidina al-imam Maulana Abdullah ibn Alawi al-Haddad. Wa usalli wa usallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil ibad wa imam az-zuhad wa ala alihi ar-rijal al-amjad wa sahabatihi alladhina istamaddu minhu akmal istimdad. Amma ba'd, bil fathi wal irshadi wal imdadi thabatat qawa'idu shaykhina al-Haddad mustajmi'u sirri alladhi ittasalat bihi aslafuhu wa khalifatu al-amjadi. Fajami'u man salaka at-tariqata ba'dahu mustasbihuna binurihi al-waqadi huwa qudwatun lilmuqtadina wa ka'batun lilqasidina wa mafkharun lilwadi karrat bihi ainu nabiyyi Muhammadin fahuwa lahu min ashrafil awladi. Alhamdulillah. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuko katika hadhara ya kukumbuka moja katika mabwana wakubwa walioacha athari katika hii dunia, wakapigana jihadi kwa hali na mali liilai kalimatillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala istafahum wajtabahum wa habahum ni'aman wa tawfiqan li'amali salihah lam yuta dhalika ghairuhum minan nas. Hawa leo ndio tunawakumbuka na kutajwa tarehe zao, na ukiangalia miaka ambayo kwamba tumepishana wao takriban kwa sasa kuanza kuzaliwa Sayyidina Maulana Abdallah bin Alawi Haddadi mpaka sasa ni karne 4. Kuzaliwa mpaka sasa ni miaka 400. Kufa mpaka sasa ni miaka 312, kwa sababu aliishi miaka 88. Hawa ni watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa neema, akawapa taufik katika amali zenye kumridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu kama hawa fi kulli anfasihim wa lahadhatihim yatakallabuna fi ta'ati Allah Subhanahu wa Ta'ala, pumzi zao wanazopumua, kutaharaki kwao wanakotaharaki, innama linaf'i almutaaddi linnas, wao ni watu ambao kwamba wanazunguka wanatamka kwa ajili ya kunufaisha umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
In nataqu nataqu bikhairin, wanapotamka wanatamka mambo ya khairi. Wa in taaraku fi shay'in innama yakuna fi lmutaaddi linnas raatuhum alinayatu rabbaniyat mundu sigharihim, iliwalea wao ile inaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tangu akiwa ni wadogo, wakapata ile husna sabiqa bifadlillahi tabaraka wa taala. Lihadha, kwa ajili haya qala fihi Maulana al-Haddadi radhiallahu anhum, fahum alqaumu alladhina hudu wa bifadlillahi kad saidu wa lighairi llahi ma qasadu wa ma alqurani fi qarani. Nasalu llah tabaraka wa taala an yaj'alna minhum wa yarzuqana tawfiqa lisairi fi tariqatihim. Man haulai rijal, ni kina nani hawa ambao kwamba ameeleza Maulana al-Haddad? Si wengine ila ni sahibu hadhihi dhikra wa sahibu hadhihi al-hadhara wa sahibu hadhihi al-hawliya, ambaye kwamba ulitangaa, intasharat da'watuhu fi mashariki al-ardh wa magharibiha, da'wa yake ilitangaa mashariki ya dunia, magharibi ya dunia, ikafikia mpaka kuitwa qutbu da'wati wal irshad, kaannama shubbiat da'watu bitaira wa huwa qutbuha markazuha, ni kama kwamba ile da'wa ilifananishwa bidaira na dori. Sasa Sayyidi Maulana Abdallah ibn Ali Haddad yeye ndo akawa ndio qutbuha wa markazuha. Al-Imam al-Haddad radhiallahu anhu wal-Imam Fakhru al-Islam qutbu ad-da'wat wal-irshad al-Arif billah al-Habib Abdallah ibn Alawi ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Abdallah ibn Muhammad ibn Abdallah ibn Alawi al-Haddad. Nasaba yake inakwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fahuwa al-hafidu tasiatu wal ishiruna li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni mjukuu wa 29 kulingana na nasaba yake kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Imam al-Haddad radhiallahu anhu wulida fi Subair Hadhramaut min dawai sharqiyati madinati Tarim fi al-Yaman al-Mubaraka. Alizaliwa al-Imam al-Haddad radhiallahu anhu mwaka 1400 upande wa Hadhramaut Tarim, mahali ambapo kwamba kunaitwa As-Subair. Na al-Imam al-Haddad radhiallahu anhu mundu sigharihi dhaharat alayhi alamatu salah walwilaya, tangu akiwa mtoto mdogo alidhihiri kwake yeye zile alama za kwamba atakuwa mtu mkubwa, zikadhihiri alama za kwamba huyu atakuwa ni mmoja katika wale jabalun min jibalillah wa rijalun min rijalillah. Ibtuliya radhiallahu anhu mundu sigharihi, alipata ibtila tangu akiwa mdogo. Kwanza tunaambiwa awal ibtila hapo kwamba ilimpata ni kwamba wazazi wake ama jamaa zake walimfunga akiwa bado ni mtoto mdogo katika marhala ya uchanga, kibinda. Zama hizi kumezuka masala pampers. Zamani hakuna pampers, ilikuwa ni kibinda, ni nguo inafungwa alafu unatatiwa mtoto basi mpaka asubuhi, akiamka inafunguliwa, inafuliwa, inaanikwa, kesho mambo ni kama hayo.
Sasa wala su'il hadhi fi tilka al-laila, katika bahati mbaya siku hiyo Al-Imam Al-Haddad radhiallahu anhu katika kile kibinda alichofungwa nacho, kumbe ndani yake kuwa kuna nge. Fabata yasihu lailata kulla, alilala akiwa anapiga ukeo siku kucha. Na hawa jamaa zake lam yarifu sababa dhalika, hawakujua ni sababu gani ya huyu Al-Imam Haddad kulia. Alisiri usiku kucha analia. Asubuhi, falamma fatahu al-khirqata wajadu hadhihi al-aqraba, asubuhi walipomfungua kile kibinda wakapata ndani yake kuna nge. Nge yule amemuuma Maulana Al-Haddad, wakahesabu zile ladaghati ambazo kwamba ameumbwa, wakapata ni mfano 17, ay sabata ashara marra, akiwa bado ni mchanga. Maulana Al-Haddad radhiallahu anhu, hii yote ni kuthibitisha ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam, idha habba qauman ibtalahum, Mwenyezi Mungu akiwapenda watu basi huwaonja. Na Maulana Al-Haddad radhiallahu anhu alionjwa bado akiwa ni mtoto mdogo, ameumwa na nge mara 17. Na pia Maulana Al-Haddad radhiallahu anhu alipofikia umri wa miaka 4 akapata tena ibtila nyingine. Ibtila hii ambayo kwamba alipata, alionjwa na maradhi ya judri, kikwetu tunasema ni nyama juu, ugonjwa mbaya sana unu. Ukimpata mtoto matatu ama mawili katika moja lazima limpate, ima yule mtoto atakuwa na makengeza, ama anapoteza macho, ama anafariki. Lakini Maulana Haddad radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpofua macho na akawa ni kipofu. Mamake alilia sana kuona mtoto mdogo kama huyu, umri ambao kwamba yuko nao amekuwa kipofu. Basi mamake akawa anazuru na yeye katika zile amakin almuqaddasa kuangalia ni wapo kwamba atapata pozo. Katika kule kulia kulikuwa na akaribu laha, jamaa zake, ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia ainul basira kama alivyopewa Saidina Maulana Abdullah ibn al-Haddad. Baada ya kukosa macho haya ya dhahir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fa'awadhahu binuri albasira, akawa yara ma la yarauna an-nadhiruna. Maulana al-Haddad radhiallahu anhu kukosa macho ya dhahir akapewa macho ya batin, akawa anaona zaidi kuliko wale ambao kwamba anaona, kama walivyosema qulubul arifina laha uyunun tara ma la yarahu nadhiruna wa alsinatun tunaji min ilahin taduqu an qiramil katibina wa jini'atun tatiru ila ulaha ila malakuti rabbil alamina. Haulai rijal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa macho ainul basira. Macho haya yanaona zaidi yale macho ambayo kwamba wenye kuangalia wanaona, na hizi nyoyo zao. Al-Habib Salim ibn Abdullah Shatiri anasema kwamba mamake alikwenda naye mpaka katika kabri ya Al-Imam Al-Aidarus. Alipofika katika kaburi ya Al-Imam Al-Aidarus akalia yule mama, akamshtakia, angalia kijana cheni huyu sasa, ima mumchukue ama tarfauhu ila al-ula, mumwengukatishe katika makamati ya juu ya wilaya. Riwaya tulipokea kwa Habib Salim ibn Abdullah Shatiri asema sauti ilitoka ya Imam Al-Aidarus. Sauti ile ambayo imetoka ni kwamba huyu mtoto wako atakuja pata daraja, wa jamiu ahli zamanihi yasiruna tahta dhilli rikabi, Na watu wote watakuwa katika zama zake watatembea katika kivuli cha kipando chake. Fatahakaka dhalika, na ndio ikahakikisha hilo. Na kweli alikuwa Sayyidi Maulana Abdallah ibn al-Haddad. Nashaa bi Tarim wafidha al-Quran al-Karim, alikulia pale Tarim na akahifadhi Quran, na yeye ni kipofu. Wa ghairahu min al-mutun, wa kana shughufan bi mukhtalafi al-ulumi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpendekeza akawa anapenda sana kusoma na kupekua katika mukhtalafi al-ulumi, katika kila sampuli sampuli za elimu. Mundu sighari, tangu akiwa ni mtoto mdogo. Wakadhafa Allah Ta'ala fi qalbihi mahabbata al-ibada, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatia katika moyo wake kupenda ibada. Ndio Al-Imam Al-Busiri anatuambia katika hamzia yake, wa idha halatil hidayatu qalban nashitat fil ibadati al-a'dha'u. Hidaya ikiingia katika moyo, basi vile viungo vinakuwa na nishati kubwa sana katika ibada, na ndivyo alivyokuwa Sayyidi Maulana Abdallah ibn al-Haddad. Tarehe inatuambia kwamba alikuwa Sayyidi Maulana Abdallah ibn al-Haddad yazuru wa yaduru ala masajidi Tarim wa yarka'u fi kulli masjidin rak'ataini rak'ataini. Ile nishati ambayo kwamba ilimuingia na ile hidayah ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ni kipofu, akawa anazuru ile misikiti ya Tarim. Tarim misikiti yake sijui sasa, lakini inasemekana ilikuwa inafika takriban kama 360, kwa sababu kila baada ya nyumba kadhaa kuna msikiti, kila baada ya nyumba kadhaa kuna msikiti, nyumba tano ama nyumba 10. Na Al-Faqir tulipofika katika huno mji nilifanya hii ni atufaili, uroho wa kujaribu kuhesabu misikiti. Nilifika mahali baada ya kuwa tuko Darul Ghuraba, pembezoni kwetu kuna Darul Mustafa, nyuma kuna msikiti, nikatoka kuzenga hii ni msikiti. Basi nilifika mahali nikazunguka, nikaona kila mahali nimekwenda nimehesabu, nikipata nyumba tano sita kuna msikiti, nyumba tano kuna sita kuna msikiti. Nikafika mahali nikiangalia nyumba tano nikihesabu, mbona hakuna msikiti hapa? Nikaingia ndani, nikiingia ndani kuma nyumba pili tu kuna msikiti. Tarim imejaa misikiti. Ndio Sayyidi Ahmad ibn Muhdar ibn Muhammad ibn Muhdar akasema Tarimu fiha al-awliya mithlu an-nubut. Tarimu mawali kule ni kama vile mimea inavyomea. Kwetu kuna mimea tele, basi ndio mawali. Ndio Sayyidi Abdallah ibn Ali al-Haddad akawa anazuru katika kila msikiti yaum wa laila, mchana na usiku, na kila msikiti anakwenda anaswali raka mbili, ana msikiti wa raka mbili, enda msikiti wa swala mbili, anaswali msikiti mbili, ile masajidi Tarim tangu akiwa ni mdogo. Istamara hadha al-imam al-azim ala talab al-ilmi hatta tabahara fi ulumi kathiratin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa inaya, akasoma mpaka akawa ni bahari, fa huwa bahrun la sahila la. Akatabahar katika ulumi nyingi sana, minha tafsir wal hadith wal fiqh wat tasawuf wa ghayruha min al ulumi. Walamma kabura wa tarara, alipokuwa mkubwa ikabidi akagura, akaenda katika baitihi biqurb Masjid Ali Ba Alawi. Kuna msikiti ambao kwamba unaitwa Masjid Ali Ba Alawi, sasa hii unaitwa Masjidul Hadhara. Ile Masjid Ali Ba Alawi iliondoka. Alijenga nyumba yake, akaguria katika ile nyumba yake, na alibaki pale mpaka ila nishtadda al-adha min ahli al-fadli wal-ilmi.
Alikaa katika ile nyumba yake mpaka ikaja uzito, udhia ukazidi katika watu wa fadhli na watu wenye elimu, wakawa wanauliwa, wakawa wanaudhiwa, wanafanyiwa kila madhila na ile hukuma ambayo kwamba ilikuwa kwa pale, alhukumatu dhalima, nayo ni hukuma ya Alu Yafir ama Alu Gharama. Wantakala alkathiru min ahli alfadli walilmi, wengi wanazuoni wenye fadla ikabidi wagure pale Tarim. Faminhum, kuna wengine ambao kwamba walienda mpaka ila Masila, ila Ali Sheikh, wengine wakagura wakaenda Adan, wengine wakaenda Jawa, wengine wakaenda Alhawi. Na Imam al-Haddad radhiallahu anhu bikamali aqlihi wa rajaatihi lam yabqa fi Tarim baqaan kamilan wa lam yanfasil anha infisalan kamilan, hakuondoka pale Tarim kuondoka na hakubakia pale Tarim kubakia, bali yeye aligura ikabidi ende Jawa. Jawa ni karibu na Tarim. Sharifun fi khairihi baidun min sharrihi. Na Maulana Haddad mwenyewe, hii ni neema ambayo Mwenyezi Mungu amempatia ya akili na ilmu. Yeye mwenyewe alizungumza akasema, inna Allaha wahabani ilman la ahtaju mahu ila ilmi alimin wahabani aqlan la ahtaju maahu ila aqli aqilin, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipatia elimu, sihitaji tena elimu ya mtu mwingine, sihitaji elimu ya mwanachuoni yote. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa akili, sihitaji akili ya mtu mwingine. Na ilipofikia mwaka 1072 babake Sayyidina Al-Habib Alawi alifariki dunia ikiwa ni mwezi wa Rajab, na baada ya siku 5 kufariki mamake Sayyidina Al-Imam Maulana Abdullah ibn Al-Haddad akashikwa na maradhi, na maradhi yale yalimshika takriban siku kama 20. Faadda dhalika ila wafati, ndio ikawa ni sababu ya kufa. Ibtila nyingine imekuja hapo, mwezi mmoja amefariki baba, huo mwezi huo huo akafariki mama. Mwanzo wa Rajabu alifariki baba, mwisho wa Rajabu akafariki mama. Katika mwaka huo huo ndo alikufa shekhe lake mkubwa Sayyidina Al-Habib Omar ibn Abdurrahman Al-Attas. Ibtila ambazo kama zimempata. Sasa tutaita huu ulikuwa ndo amul huzni kwake yeye. Shekhe lake amefariki, mamake amefariki, babake amefariki. Fabakia wahidan da, akabakia yeye peke yake. Al-Imam Al-Haddad radhiallahu anhu jamaa kulla maani al-imama, amekusanya kila maana ya imam, ameikusanya. Ndiyo kasida ambayo kwamba tumeimba ya Sayyidina Maulana Ali bin Muhammad Al-Habashi asema, fajamiu man salaka tariqata ba'dahu mustasbihuna binurihi alwaqadi, watu wote watakaokuja wakishika tarika watakuwa wanatembea katika kivuli cha Sayyidina Maulana Abdallah ibn Ali al-Haddad, lile ambayo kwamba litabiriwa kule nyuma kwamba jamiu ahli zamanihi yamshuna tata dhilli rikabi, na kweli ilifikia mahali kama hapo. Sayyidina al-Imam Abdallah ibn al-Haddad ni imam, ni faqih Shafi'i al-madhhab wa alimu fi aqidati ahli sunnah wal jamaa. Alikusanya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa Alikuwa na elimu nyingi sana sana sana, akatabahar katika kila fani ya elimu, na yeye ni kipofu, haoni. Akashika maslaka tasawuf kama alivyokuwa babu zake, akawa ni mwingi wa ibada. Alfaqir tulipofika katika nyumba yake, kitu cha kustaajabisha kwamba ile khalwa yake iko juu ya gorofa, upande gorofa mpaka juu ndo kuna khalwa yake, alafu yeye ni kipofu haoni. Yasemekana alipofika katika zile zama za sheikhuka, ule uzee, kupanda ngazi ilikuwa ni shida. Sasa anapanda, kuna mahali pa dihilizi pale mahali anakaa kupumzika, sababu anakwenda anapumzika, alafu ndo apande pa kwenye hiyo khalwa. Basi pale katika ile dihilizi akikaa kupumzika, ndio wale wanafunzi wake wanakuja anasoma, panakuwa ndo klasi kabisa hapo hapo. Na hapo ndo panafunguliwa madrasa na ndo klasi watu wanasoma, akimaliza anapanda katika khalwa zake. Maulana Al-Haddad radhiallahu anhu salaka tariqa tasawufi ala tariqati abaihi wa ajdadi min asadati ali Baalawi. Alishika hii ni tariqa ya tasawufi kama walivyokuwa babu zake na baba zake, na inahesabikana kwamba Sayyidi Maulana Abdullah ibn al-Haddad yeye ndo almujaddid li tariqati abaihi wa ajdadi, yeye ndo alikuja akaifanyia upya hii tariqa ya Ali Baalawi, kwa sababu inna fi kulli rasi sana yabathu Allahu man yujaddidu dinahu, kila miaka 100 ikifika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuma mtu inakuja fanywa tena upya hii ni dini tariqa. Sasa Maulana Al-Haddad akawa ni mmoja katika wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa taufiki na kuwajalia akawa ndio al-mujaddid wenye kuifanyisha upya tena ile tariqa. Al-Imam Al-Haddad radhiallahu anhu ishtaghala bid'awati ila Allah tabaraka wa taala faaqbala alayhi alqasi waddani, alijishughulisha sana katika da'wa, na katika da'wa yake alojifundisha, aloishika na kuishughulikia, walimkabili wengi katika wambali na wakaribu, mpaka inasemekana kwamba lam ta'rif Hadhramautu ahadan mithlahu fil ilmi wal ibadati was-sala wad-da'wati ila Allah ta'ala. Ile Hadhramout yenyewe haimjui mtu mwingine ambaye kwamba kielimu, kiibada, kidawa kumliko Sayyidina Maulana Abdallah ibn Alawi al-Haddad radiyallahu anhu wardah. Sayyidina Maulana Abdallah ibn Alawi al-Haddad tatalamadha ala adadi al-ulama yafuqu adaduhum al-mi'a wal arba'in. Amesoma kwa mashekhe wengi sana, ulama, atqiya, sulaha, wanafikia zaidi ya 140 mashekhe zake. Miongoni mwa mashekhe zake ambao kwamba walitangaa zaidi ni yule ambao kwamba tumemtaja Sayyidina Al-Habib Umar ibn Abdurrahman Atas, mwingine Al-Habib Umar ibn Ahmad Al-Hadi ibn Shihab, na mwingine ni Al-Sheikh Sheikh ibn Abdurrahman ibn Sheikh Aidid. Huyu Sheikh Aidid alikuwa ni mmoja katika wale ambao kwamba walimpa tarjima ya Sayyidina Maulana Abdullah bin Haddad akiwa ni mdogo. Alipokuwa akija kusoma, basi alikuwa akimwanukia marhaban bi sayyidil wadi, akimwita kama hivyo, haya karibu, manake ni ishara kwamba atapata huyu atakuwa ni bwana wa hii wangwa yote ya Tarim, kwa ile miale ambayo kwamba alikuwa anaitoa Maulana Haddadi radhiallahu anhu wa arda. Alama za swala zinaanza tangu ukiwa mdogo, unajulikana wewe ukiwa mdogo unajulikana, huyu atakuwa fulani, huyu atakuwa fulani, huyu atakuwa hivi. Hii kwetu ikakosekana, wazungu wakaichukua, ndio kuta mtoto hawasomi kule, la, na mtoto mdogo ampeleka katika skuli ya kusoma kufanya boli, anajulikana huyu ni mtu wa boli, huyu atakuwa mtu wa boli, apelekwa nini? Huyu atakuwa makanka, anapelekwa nini? Huyu atakuwa mwanachuo, vile anavyoonekana tu anapelekwa. Sisi tunabamizwa, unapelekwa skuli lazima, madrasa lazima, lazima ujazwe, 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 baadaye unaishia vijiweni. Maulana Haddadi radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu alimpa inaya, raatuhu linayatu rabbaniya. Mungu akamlea, akamfungulia, akamfungulia, akamfungulia. Alifunguliwa elimu ambazo kwamba mashehe zake walirudi wakawa ni wanafunzi wake. Wengine miongoni mwa mashehe zake ni Al-Habib Aqil ibn Abdurrahman Saggaf wa ghairuhu min al-mashayikh. Na Maulana Haddad radhiallahu anhu kufanyiwa ziara, kufanyiwa haulia imekuwa ni wajibu, kwa sababu intasharat pale Tarim ya kwamba annahu min almukthirina li ziyarati alqubur, katika wale walikuwa wakifanya wingi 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 wa kuzuru makaburi, yeye ni mmoja, Sayyid Abdullah ibn al-Haddad. Inasemekana hakuna mwaka hata mmoja alibakia nyuma na ziara ya Nabii Allah Hud alayhi salam, ambapo iko wapi? Iko asfala Hadhramaut. Maulana Haddad anatoka Alhawi ama Aljawa, anatoka anakwenda mpaka asfala Hadhramaut kwa ziara ya Nabii Allah Hud. Takriban miaka 30 hakuacha mwaka hata mmoja akirudi, sababu Hadhramaut imeanza kule kwa Nabii Allah Hud, alafu unakuja Ainat, unakuja Tarim, unakwenda Shibam, unakwenda Uraidha, unakwenda katika ile miji. Na yeye Maulana Haddad alikuwa yuko upande wa sharqiyati madinati Tarim, upande wa mashariki ya Tarim. Na Maulana Haddad radhiallahu anhu, taufiki ambayo kwa Mwenyezi Mungu alimpa na yeye haoni, alitunga tungo nyingi sana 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 sana. Miongoni mwa tungo zake ni An-Nasaihu Diniya wal Wasaya al-Imaniya, yuko na kitabu Ad-Da'watu Tamma, yuko na kitabu Risalatul Muawana wal Mudhahara wal Muazara, yuko na kitabu cha Al-Hikam. Wa a'dhamu muallafatihi ad-Diwanuhu al-Azim, muallafake mkubwa ni ile diwani yake Ad-Durrul Manzum lidhawi al-uquli wal fuhum. Tunaambiwa ili diwani yujadu fiha ma la yujadu min al-kutub min al-ilm. Katika hili diwani kunapatikanwa elimu ambazo kwamba hakuna katika vitabu vingine. Na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimonja akiwa amempa kipofu. Maulana Haddad radhiallahu anhu alikufa lailata thulatha asabi min shahri Dhulqa'da. Alizaliwa lailata lithnain, akafa lailata thulatha. Ni kama kwamba amezaliwa jana akafa leo. Lailata ithnain alizaliwa shahri Dhulqa'da, akafa lailata thulatha. Rajab akafa shahri Dhulqa'da mwaka wa 1132 ndio mwaka ambao kwamba alifariki. Tukipiga hesabu kutoka kufa kwake mpaka sasa, kama tulivyosema, takriban ni karni tatu.
Na kuanzia kuzaliwa kwake mpaka hivi sasa umri kwa sisi ni karne nne, miaka 400 takriban, 1444 kule azaliwa mwaka 1044 radhiallahu warda, na alikuwa na umri wa miaka 88. Wadufina fi makbarati Zamban, na alizikwa katika makaburi ya Zamban karibu na kaburi la al-Imam al-Aidarus. Ukiingia pale Zamban kwanza naingia mkono wa kulia utampata Sayyidina Faqih Muqaddam radhiallahu anhu warda. Kisha juu yake kuna Sayyidina al-Habib Muhammad Jamal Lail, alafu kuna Ali al-Uraif. Ukienda mbele utampata Sayyidina Omar al-Mihdhar na mnara wake mkubwa, sababu mpaka msikiti wake ulikuwa hivyo hivyo. Msikiti ndio mnara mkubwa ambao kwamba ulisifika pale ndani ya Tarim, na mpaka ni kaburi yake mnara wake ulikuwa mkubwa sana. Ukitoka ndio unaelekea katika kule kuelekea unakwenda katika kuba la Imam al-Aidarus. Ukipitia katika kuba la Imam al-Aidarus, mlango wa mashariki, mlango wa magharibi ndio unatokea unaelekea katika kaburi la Sayyidina Maulana Abdallah ibn Ali al-Haddad. Sayyidina Maulana Abdallah ibn al-Haddad inasemekana alikuwa na dhakhamatu jism, mwili wake ulikuwa mkubwa sana, mpaka pale wakati amekufa yule mtu ambaye kwamba alimweka katika ile lahdi, ilibidi kuzengewe mtu ambaye kwamba ni aqwa rajulin fi zamanihi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu dhakhamat jismihi wa thaqli juthatihi, ule mwili wake ulikuwa mkubwa na ule mwili wake ni mzito, tulan wa ardhan. Ndio ikabidi kupatikane mtu ambaye kwamba ana nguvu ya kumweka katika ile lahdi, radhiallahu anhu wa arda. Mashar hadirin, kumwelezea mtu mkubwa kama huyu masaa madogo kama tuliopewa, mtu mdogo anayezungumza jisman wa aqlan, ni kazi kubwa sana. Watu wakubwa wataka waeleze watu wakubwa kama Al-Imam Ali bin Muhammad al-Habshi radhiallahu anhu, kwa sababu alikuwa ni qutbu, akamweleza Maulana al-Haddad radhiallahu anhu akisema huwa qudwatun lilmuqtadina. Maulana al-Haddad ni qudwatun lilmuqtadina wa ka'batun lilqasidina wa mafkharun lilwali karrat bihi ainu nabii Muhammadin fahuwa lahu min ahsani alawladi. Sayyidina al-Imam Maulana Ali bin Muhammad al-Habashi, yeye ni mmoja anasema mwenye katika hii kasida Bil Fath al-Shadi kwamba ni mwanafunzi wa nani? Wa Maulana al-Haddadi. Sasa Maulana al-Haddadi ni qudwa, kiongozi kubwa sana, na yeye pia katika ile jumla alomsifu alisema fahuwa min ahsani al-auladi, ni katika wale watoto wazuri zaidi kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nas'al Allah tabaraka wa taala an yafana bibarakatihi warzuqana alhusna bihurmatihi wa yumitana fi tariqatihi wa yahshurana fi zumratihi ma'a walidina wa auladina wa ahbabina wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Barakallahu fi hudurikum wa barakallahu fi majma'ikum wa barakallahu fi husni istima'ikum wa barakallahu fi hawliyatikum wa lafa minkum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.